Mheshimiwa, ulipokuja haikuwa hivi.
I can see some great changes.
Kuna changes.
This is actually so good.
Sasa imefikia hapa ndio tunajaribu kuangalia tuone kama tunaweza funga hiyo lintel na tuweke ndani.
Yes. Okay.
Yeah.
That is so good actually. Everything has phases. And even this that one was the first phase. There is this, there is another one. As we keep seeing the improvement.
Okay. Kwa hivyo phase tu tumeonelea tuweke hiyo mabati ndio tuone kama watu wataingia ndani.
Yes.
Nafikiri mumeangalia watu jinsi wamejaa. Hiyo ni kanisa moja, haina Sabbath school.
Na leo niko na furaha kuona mko na watoto wengi hapa. This one shows a future religious laid foundation of the coming generation. And this one indicates the strength of the future generation that will be strong to hold Rhonda Central SDA. Siku zijazo za usoni, hawa watoto watakuwa watu wa muhimu sana na wataendeleza hii kazi yetu ya mahali penye tutaifikisha. Ndio ile maana kila wakati mnasema uongozi wa kesho ni wa vijana. Kesho yangu ndio hii na kesho yao itakuja. Kwa hivyo ningependa kuwauliza kupitia mchungaji wenu na viongozi wenu tuweze kutembea nyinyi wote katika hii safari, na hasa sana muweze kuniweka kwa maombi na kunishikilia ikujapo 2027. Nataka nije nitembee na nyinyi, nitembee na bunge letu ili tuweze kuleta mabadiliko yenye haitakuwa na ubaguzi wa rangi, wa kikabila, wa dini, lakini utahusisha kila mmoja wetu. Na ni lazima tuipatie elimu kipaumbele kwa kile ambacho tutakachohusisha, because the children are the future of tomorrow. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kwa nia ya kutaka kuchangia ili kanisa letu, na pia itakuwa mara ya mwisho. Nitazidi kuwa na nyinyi wakati wowote, kwa sababu najua mtakuwa na phases. This is the second phase. Kutakuwa na third phase, fourth phase mpaka kanisa likamilike. Tuko sawa? Kwa hivyo ni hesabu kama mshirika wenu mmoja, na mimi nitatembea na nyinyi. Ningependa kuachia hapo ili tukaweze kufanya lile ambalo limetuleta hapa leo.
Kiongozi, nataka kuhesabu yako. Kiongozi wetu amekuja vizuri, si unaona hata ukimwangalia ndiye amevaa vizuri koti ya blue. Si mumwambie amen kwanza. Ametuletea 1000, mnasemaje? Rafiki yangu ambaye alisema HC, eh? Rafiki yetu kutoka HC ambao ni supporter ya Jembe Mpya. Hamwezi kusema hata amen? Ndugu yetu na amejaribu ametuletea 100 mpya, ukiongeza 500 shilingi 700. Mnasemaje? Thank you. Tutahesabu yote pamoja. Mnaendelea kunihesabia, si ndio? My brother kutoka Machakos, eh? Amesindikiza mheshimiwa na shilingi 1000. Mnasemaje? Thank you so much my brother. Shilingi 500 na amejaribu ni ile mpya kiongozi. Ametuletea ile mpya banki.
Amen.
Mnasemaje?
Mbarikiwe.
Kiongozi engineer shilingi 1000. Engineer umeongea sana, ungeongeza ifike at least kama 2000. Engineer unatonga mingi kidogo. Ataongeza next. Mnaambiaje engineer?
Amen.
Mungu akubariki sana my brother. Na wamejaribu ni 100, 1000 moja, lakini naona wa mwisho atatoa kama 5000 juu yako na koti. Simwambie yeye amen kwanza. Ndugu yetu yule anakaa pale hakuniambia jina, shilingi 1000. Mna Hamwezi kuambia mashabiki wa mheshimiwa amen?
Amen. Wabarikiwe.
Kuna watu pale kona wana wivu, utawapiga faini ya 500 500. Mnaambiaje hii ndugu yetu 1000?
Amen.
Yes bro. Ai, kiongozi wewe unakaa kutoa mbili lakini sawa, next time. Hii ndugu yangu si unaona hata anakaa tu pesa angeongeza 500 lakini Yesu nitakulipia shilingi 1000 kwa ndugu yangu. Mnasemaje?
Amen.
Thank you. Oh, kiongozi wewe ndio utamaliza. Si unaona hata koti umekaa naye, unakaa tu pesa, ongeza ingine, ongeza. Mwekee wimbo, mwekee wimbo. Tunapotoa yote, hii vitu yote ni ya Mungu Bwana. Very good. Haya, haya, haya. Huyu namua namuingilia, tunafanya kazi pamoja, ni rafiki yangu, tuliandikwa kazi pamoja county. Na si unaona Mungu anatubariki, tunaendelea vizuri. Hii rafiki yangu ametuletea shilingi 1000. Si unaona uko na marafiki wa nguvu kiongozi. 2000. Amsemi amen.
Amen.
Wabariki sana kiongozi, umemaliza yote? Amemaliza. Thank you. 5
Amen.
10
Amen.
na 2 na 4 na 6 na 8 20 20,000.
Amen. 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 Amen.
Sema amen kubwa. Mungu akubariki sana kiongozi na akutende mema for the good work.
Amen. Abarikiwe Daudi. Ubarikiwe sana. Asante.